Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu cha Al-Hiqbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Tunaishi kwenye maudhui inayozungumzia juu ya hoja za wale wanaosema ustahiki wa uongozi si wa Abubakari bali ulikuwa ni wa Ali. Tunaangalia dalili kwa upande wa nakilia, kwa maana dalili za kunukuu na namna ya kuzirudi dalili hizo, iwe ni aya au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika sehemu hii tulianza sehemu ya kwanza ambayo tulizungumzia hadithul Ghadir, maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu aliyazungumza katika eneo hili lililopewa jina la Al-Ghadir au Ghadir Khummi. Pahala hapa maneno aliyotamka Mtume salama yalileta shubha na kutafsiriwa kwamba hapo anakusudiwa Ali ndiyo kuwa kiongozi baada ya Mtume salama. Ndiyo tunayo tupo katika kuyajibu maneno hayo ambayo Mtume anasema man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Neno maula walivyotafsiri wao Shia kwa maana ya kiongozi. Kama mimi ni kiongozi wa yote, mimi ni kiongozi wake, basi Ali pia ni kiongozi wake, wakafasiri hivyo. Lakini Ahl Sunna wal Jamaa tukaona majibu katika darasa iliyopita kwamba neno au hadithi hii neno maula lenye maana zaidi ya moja, lakini tuitafute maana hasa iliyokusudiwa katika hadithi hii, na ili kuelewa maana halisi lazima tuambatanishe na mazingira ambayo Mtume amesemea maneno haya. Tukaleta matukio makuu mawili yanayoonyesha maana ya maula si ya kiongozi, ni kwa maana ya mapenzi, nusura na msaada.
Tuliona hivyo katika darasa iliyopita. Kwa hivyo leo ni mwendelezo katika ile sehemu, tunamalizia vyema katika kuiweka sawa hadithi hii ifahamike ya kwamba neno maula hapa si kwa maana ya kiongozi, bali ni maana ya yule anayekutetea na kusaidia na kukupenda. Anasema mwandishi wa kitabu chetu, wa Ghadiru Khummi fil Juhfa, na hichi kisima kinachoitwa Ghadiru Khummi kipo eneo la Juhfa. Juhfa iko wapi? Wa hiya tabudu an Makka takriban 75 wa mi'ati kilometra. Eneo hili lina umbali takriban kutoka Maka mpaka kufikia eneo hili kiasi cha kilomita 175. Kutoka Maka mpaka eneo hili ambalo liko baina ya Maka na Madina lina umbali wa kiasi cha kilomita 175. Walladhi yaqulu, na yule ambaye anayesema innahu muftaraqul hajiji, eneo hilo ni ile sehemu ambayo mahujaji ndipo wanapoanza kutawanyika wakiwa katika eneo la ibada ya hija. Sasa wanatawanyika, wanaachana, ndio eneo hilo. Kwa anayesema hivyo yaarifu bima la yaarifu, kwamba innahu muftaraqul hajij yaarifu bima la yaarifu, ni eneo ambalo wanatengana na kuachana mahujaji, anajua yale asiyojua. Hapo anajua yale asiyojua katika eneo hilo. Lianna mujtama alhajiji Maka, atakuwa amekosea kwa sababu eneo ambalo wanakusanyika mahujaji ni Maka. Wa muftarak, lianna mujtama alhajiji Maka wa muftarak alhajiji Maka, na sehemu ambayo mahujaji wanatawanyika na kila mmoja kwenda eneo lake, basi ni Maka. Fala yakunu muftaraqu alhajiji ba'idan an Maka, haiwezi kuwa sehemu wanaotawanyika na kuachana mahujaji iwe mbali ya Maka, haiwezi kuwa hiyo. Akthara min 75 mia wa kilometra abada, haiwezi kuwa na umbali wa kiasi cha zaidi ya kilomita 175 abadan, haiwezi kuwa hivyo. Ndio mftarakul hajiji eneo hilo haiwezi kuwa. Fa inna ahla makkata, kwani watu wa Maka, yabqauna fi Makka, wao hubakia huko Maka wanapotofautiana kwamba haya sasa wa kila watu wanakwenda maeneo yao, watu wa Maka wanabakia Maka hapo hapo. Wa ahlu Taif yarji'una ila Taif, na watu wa Taif wanarejea katika eneo la Taif. Wa ahlu al-Yamani ila al-Yaman, na watu wa Yemen wanarejea kwa Yemen. Wa ahlu al-Iraq ila al-Iraqi, na watu wa Iraki wanakwenda Iraki. Wa hakadha, kila mmoja anatawanyika kwenda sehemu yake. Kwa hiyo eneo la kutawanyika mahujaji halitokuwa mbali ya Maka abadan. Tena eneo lenyewe linalozungumzwa hili ni kilomita 100, ni zaidi ya 175, abadan haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo ni maeneo ya kule kule Maka ambapo ndipo wanapotawanyika mahujaji, kila mmoja kwenda katika eneo lake. Kullu man anha hajahu, hivyo hivyo kila ambaye anayemaliza ibada yake ya hija. Kullu man anha hajahu, kila anayemaliza hija yake, fainahu yarji'u ila baladihi, anarejea kwenye mji wake. Wakadhalika alqabailu alarabiyya, pia hata ile makabila ya Kiarabu, tarji'u ila madharibiha, makabila haya yanarejea kwenye majumba yao, ai kwenye mahema yao. Madharib ni yale mahema makubwa yale, madharib, madhrab, wanarejea kwenye majumba yao, mahema yao. Falam yakun ma'a nabii sallallahu alayhi wa sallam illa ahlul Madina, hapakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi isipokuwa watu wa Madina. Wa man kana la tariqi almadina, na wale ambao wanapita njia ya Madina kurejea majumbani mwao, fakat bas, hao ndio waliokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu wasalamu alayhi. Falam yakun ma'a nabii sallama illa almadina, hapakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallama isipokuwa wakazi wa Madina tu. Wa man kana ala tariqi almadinati faqat, na wale wote ambao njia yao wakati kurejea ni njia ya Madina, hao ndio waliokuwa nao katika eneo hilo. Wa humul ladhina khataba fihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hao ndio ambayo Mtume sema aliwahutubia wao. Faqala, akasema, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, yeyote ambaye mimi ni kipenzi chake, mtetezi wake, basi na Ali pia ni mtetezi wake, ni kipenzi chake. Wal ikhtilafu baina ahli sunna wa Shia, na tofauti baina ya ahli sunna pamoja na Shia fi mafhumi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, ipo katika kuifahamu kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kuthibiti kusi kwa riwaya. Tofauti yao ni mafuhumu. Mantuku wote wanakubaliana na hadithi sahihi, lakini mafuhumu la hadithi ndio kuna tofauti. Laisa fi thubuti, haipo katika kuthibiti kwa hadithi ndio au sio. Fashi'atu, ama wao Shia, yaquluna, wanasema, man kuntu maulahu, yeyote ambaye mimi nimekuwa maulahu, fa Ali maula, bas Ali maula, yani man kuntu waliyahu fa Ali waliyihi, yule ambaye mimi nimekuwa kiongozi wake, basi na Ali naye kiongozi wake. Wametafsiri kwa maana hiyo. Wa ahlu sunnati yaquluna, ama watu wa sunna wanasema kama ifuatavyo: inna mafhuma qawli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hakika maana na maksudio ya mtu kauli ya Mtume salama, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, ay almuwalatu allati hiya nusra. Hii ni muwalatu, mtetezi, msaidizi, kipenzi, ambayo ina maana ya kunusuru, walmahabba, na mapenzi, wa aksuha, na kinyume cha mapenzi na kunusuru, almuadatu, ni uadui, chuki. Kwa hiyo hiyo ndo maana ambayo tafsiri inakubaliana na mazingira na uhalisia, si kwa maana ya uongozi, ni kwa maana ya muwalatu ay an-nusra wal mahabba, kumtetea na kumpenda. Wadhalika liumurin, na maana ya mahaba na muwala ya maneno hayo ni sahihi kama ifuatavyo, au kwa hoja zifuatazo. Moja, awalan ili ziyadati lati waradati, kuna hadithi nyingine ambayo imekuja, ziada nyingine imekuja hivi, wakad sahaha ba'd ahli ilmi, wamesema kauli hiyo au riwaya hiyo ni sahihi baadhi ya wanachuoni. Wa hiya qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, naye ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, mpende aliyempenda na mchukie aliyemkasirikia. Kwa hiyo wali ina maana ya mapenzi, si kwa maana ya uongozi. Falmuwalatu walmuadatu hiya sharhu qawlihi, neno muwala kumfanya mtu kwa rafiki na wadui, hiya sharhu liqawlihi, hiyo ndio ufafanuzi wa kauli yake. Fa aliyu maulahu fa hiya fil mahabba, fa hiya fi mahabbati nasi, hii ni katika kuwapenda watu. Fi mahabbati nasi li Ali ibn Abi Talib, katika mapenzi ya watu kwa Ali ibn Abi Talib, kwa kupitia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda. Thaniyan, jambo la pili, inna wuqufa an-nabii sallallahu alaihi wasallam lam yakun li ajli Ali, Mtume kusimama katika Ghadir Khummi, hadithul Ghadir, hapo aliposimama hapo kwenye eneo la maji, aliposimama hapo haikuwa amesimama kwa sababu ya Ali. Wa in kana Ali yastahiqu dhalika wa akthara radhiallahu ta'ala anhu, ijapokuwa Ali anastahiki hivyo na zaidi ya hivyo, lakini hakusimama kwa ajili yake. Wa in kana Ali yastahiqu dhalika wa akthara radhiallahu ta'ala anhu, ikiwa japo kwa Ali anastahiki hivyo na zaidi ya hivyo. Walakin alqasda, lakini madhumuni anna wuqufa an-nabii sallama kana liraha, Mtume kusimama hapo ilikuwa ni mapumziko. Safari ni ndefu, kwa hiyo amehitaji kupata pumzika kidogo ili safari aendelee nayo. Wasafaru min Makka ila al-Madina tawil, Safari kutoka Maka kuelekea Madina ni safari ndefu sana. Yastaghriqu 5 ila 7 ayamin, takribani safari hii inaweza ikakuchukua zaidi siku 5 mpaka siku 7, 5 mpaka 7, yategemea na spidi na hali yenu. Ikiwa mmetoka siku hiyo na spidi nzuri, hamkupumzika sana, basi inaweza ikawa siku 5, lakini ikitokezea hali haikuwa nzuri na mkapumzika jua kali sana, basi yaweza kufika siku 7 hadi siku 5. Ni pahala parefu. Wakati huo tunapozungumzia mwendo wake si kama wa leo wa ndege au mwendo wa basi, haikuwa hivyo. Leo kwa basi takriban masaa 6 inaweza kafika, tegemea na spidi ya basi inapokwenda, masaa 5 inaweza kafika, na ndege ndio chini hapo. Lakini sasa wakati huo ni msafara wa miguu, vipando, ngamia, na mwendo wa ngamia unajulikana, kwenda kwenda upumzike, sometimes unatembea kwa mguu, sometimes ndio hivyo. Na wakati mwingine ikiwa ni wasafiri wenyewe mko wengi, vipando kidogo mnabadilishana, kwa wengine anapanda kwa mguu, wengine anapanda. Kwa hivyo takriban mnachukua muda huo kufika Madina. Yastaghriqu 5 ila 7 ayamin yastarihu fihi an-nabii sallama akthara min marra. Mtume katika safari hiyo anapumzika zaidi ya mara moja. Wan-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama dhakkara an-nasa, na mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yake amewawaidhi au amewakumbusha watu bikitabillah, kuhusiana na umuhimu wa kitabu cha Allah katika kukienzi, kukifuata, wa ahli baitihi, na pia akakumbusha kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, wa annahu, na kwamba yajibu an yakuna lahumul mahabba wal ihtiram, ni wajibu kuwapo kwa hao watu wake Mtume Muhammad salama, tuwapende na tuwaheshimu. Almahabba walihtiram watawqiru walitibau aidha, mapenzi tuwapende, tuwaheshimu, tuwatukuze na tuwafuate pia. Ndugu zangu, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na viumbe wa Allah ambao ni maswahaba, kuna watu wanatangulizwa zaidi. Mfano, yeye ni sahaba lakini ana daraja nyingine. Huwezi kuitwa sahaba, lazima Muislamu na lazima uwe umeishi na mtume na umemwamini. Kwa hivyo kwanza ni sahaba, lakini akiwa na daraja nyingine ya pili ya kuwa miongoni mwa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu anatangulizwa mbele zaidi katika daraja. Sharti awe ni muumini, anakuwa na nafasi kubwa katika hilo. Allah amefanya hivyo, lazima tukubaliane na hilo. Kwa hivyo aliposema Ali anastahili zaidi na zaidi ya hivyo, naam, Ali ni sahaba Mtume salama, lakini pia ni katika nyumba ya Mtume Muhammad salama, na ni katika waliolelewa wakiwa wadogo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunastahili kuwapenda, kuwajali na kuwaheshimu. Hilo ni wajibu wetu sisi Waislamu kwa ahlu baitihi, ay ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thumma ba'da dhalika nabbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila ma waqa bi sha'ni Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda. Kisha baada hapo Mtume akatanabaisha kile ambacho kimetokezea kuhusiana na Ali, jambo la min tatyiqihi, kwamba Ali ameonekana kudhikishwa ala aljaishi, kuhusiana na jeshi, fi amri alghanaimi, kuhusiana na jambo la mali ya ngawira, kama tulivyoona huko. Alitoa hivi, lakini baada ya yule mjumbe kuona hivyo akabadilisha, akaleta kinyume kwa maslahi. Kwa hiyo ikaonekana kama Ali mbona katubana kiasi hichi. Kwa hiyo ikaonekana anakosa mapenzi kwa jamii kwa sababu ya swala hili. Mima sabaka dhikruhu, Katika yale ambayo yametangulia utajo wake huko nyuma, mimma aghdabahum, katika yale ambayo yamewaudhi na kuwakatisha wao. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, mimi ndiye wa kumpa msaada, basi Ali pia ni kipenzi chake na ndiye wa kumpa msaada wa kumnusuru. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi si kwa maana kiongozi. Thalithan, tatu, dilalatu kalimati maula, madululu au maana ya neno maula, maana yake. Qala Ibn al-Athir, anasema mwanachuoni Ibn al-Athir, al-maula, neno maula yaqau ala rabbi, neno hili linakuja kwa tafsiri ya maana ya rabbi, bwana. Al-maliki, mfalme au mwenye kumiliki. Al-mun'im, inakuja kwa maana mtu mwenye kuneemesha. An-nasir, mwenye kunusuru. Walmuhibbu, mwenye kupenda. Walhalifu, na mtetezi. Walabdi, kiongozi. Mtumwa. Walabdi, mtumwa. Walmu'tiq, pia inakuja kwa maana yule anayeacha huru. Wabnul ammi, pia inakuja kwa maana mtoto wa ammi anaitwa maula. Wasihri, pia mkwe, mkweo anaitwa maula. Wa kullu hadhihi tutliqu al-arab alayya kalimata maula, maana zote hizi Waarabu hutafsiri kwa maana ya maula au husema kwa maana ya maula. Kwa hiyo maula neno ambalo linachukua maana nyingi zaidi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo wewe ukilazimisha kwa maana moja tu pale itakuwa tatizo, na angalia mazingira ambayo Mtume kayasemea, je, itakuwa ina maana gani? Je, kuna nguvu nyingine iliyokuwa mbali na hiyo ambayo inathibitisha au inaonesha hilo japo kwa ishara kwamba kwa maana hiyo unaikusudia wewe? Rabian, nne, alhadithu laysa fihi dilalatun ala al-imam. Hadithi hiyo man kuntu maulahu fa Ali maula haina maana ya uongozi, haijulishi kwa maana ya uongozi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam law arada al-khilafa, Mtume wa Allah kama angekuwa anakusudia uongozi, lam yati bikalimatin, asingekuja na neno tahtamilu kullu hadhihi al-maani, neno hilo likawa linaweza kuchukua maana zote hizi, alati ambalo dhakaraha Ibn al-Athir, maana hizo ambazo amezitaja Ibn al-Athir. Wala kana al-aula an yaqula, basi ingelikuwa bora aseme hivi, Aliyu khalifati min ba'di, Ali ndiyo khalifa wangu baada yangu mimi, au Aliyu al-imamu min ba'di, au Ali ni kiongozi baada yangu mimi, au idha ana mitu, au mimi pinda, au idha ana mitu, au pindi mimi nitakapokufa, fasma'u wa ati'u li Ali ibn Abi Talib, sikieni na tiini kumtii Ali ibn Abi Talib. Asa maneno haya angeyasema la saraha, angeweka wazi kama hivi, kama ni hiyo ndo swala nyeti, swala zito, halistaki kufumbiwa hata kidogo, ni swala kiitikadi. Kwa nini lisiweke wazi? Basi lingeweka wazi moja kwa moja. Walakin lam yati an-nabi sallallahu alayhi wasallam bihadhihi al-kalimati al-fasila, Mtume wa Allah hakuja maneno haya yenye kutenganisha hiyo maana, lati tunhi al-khilafa, maana ambayo ingeweza kuondosha kabisa khilaf iliyokuwepo, in wujida abada, ikiwa itaweza kupatikana milele. Wa innama qal, lakini kasema man kuntu maulahu fa aliyu maula, yule ambaye ni kiongozi wake basi Ali ni kiongozi wake. Wala raiba, hakuna wasiwasi wowote au shaka yoyote, annahu sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye mtume wa Allah rehma na amani juu yake, qad utiya jawami alkalimi, yeye amepewa kutoa maneno mafupi yenye maana pana, akapewa hilo. Falau shaa hadha almaana, angetaka maana hii hasa ndo alikusudia kama kweli, la bayyanahu, angeiweka wazi biawdah bayani, kwa ubainifu uliokuwa wazi kweli kweli. La bayyanahu biawdah bayanin, angeweka wazi, angebainisha kwa ubainifu uliokuwa wazi kabisa. Qala tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru, basi leo haichukuliwi kwenu nyinyi fidia ili msingie motoni, wala kwa waliokufuru hakuna fidia leo. Kwamba leo eti mtu ana makosa hahukumiwa moto afu anambia ndatoa fidia ili mimi nisingie motoni. La, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hakuna fidia yote utakasema natoa ili nisiingie motoni, hakuna. Si wewe muumini kwa kuwa umeteleza umefanya mambo mabaya uingie motoni, wala kafiri, hakuna fidia. Mawakumun naru, makazi yenu ni katika moto wa Jahannam. Hiya maulakum, neno maula, hiya maulakum, man kuntu maulahu, hiya maulakum, huo moto ndio maula wenu. Katika neno maula ambapo tunaizungumza hiyo, hiya maulakum wa bi'sal masir. Subhanallah, huo moto ndio makazi yenu nyinyi, ndio marejeo yenu nyinyi, ndio pahala penu nyinyi pa kuishi katika huo moto. Alhadid tena wa bi'sal masir, ni makazi mabaya sana hayo mtu kuweza kurejea katika eneo hilo. Ni makazi mabaya sana mtu kuweza kurejea katika eneo hilo. Subhanallah. Yani neno maula, hiya maulako, wewe umeishi katika ardhi hii, hutaki kumfanya Allah ndo Rabbu wako, ndio Mola wako, mlezi wako, mtetezi wako, mwongozaji wako, muumba wako, mwabudu wako, hujamfanya hivyo, siku ya Kiyama moto utageuza kuwa ndo Rabbu wako. Kama umeshindwa kulelewa hapa kwa maelezo ya Allah na mtume wake, utalelewa na moto wa Jahannam katika sehemu mbaya zaidi, utapata ulezi huko. Umeitwa Rabb, umeitwa Maula kwa sababu ya kugandamana, kuwa karibu na mlezi huyo muda wote. Hiya maulakum wa bi'sal masir. Fasamma an-nara maula, ameita moto maula, lishiddati almulasaqati, ni kwa sababu ya kule kugandamana sana na mtu na ule moto unagandamana nao, mulasaka. Wal ittihadi, na kuwa pamoja, kuungana, ma'al kuffari, pamoja na makafiri. Waliyadhu billahi, Mungu atunusuru kwa miongoni mwa watu wa motoni, atunusuru ya Rabbi, faliyadhu billahi min dhalik. Kaita maulakum, hiya maulakum wa bi'sa al-masir. Khamisan, almuwalatu wasfun thabitun li Ali fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'da wafati Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Neno maula anasema muwalatu, hii muwalatu, kumpenda, kumtetea ni katika sifa iliyothibiti kwa Ali katika uhai wa Mtume Muhammad sallama na baada ya kufa kwake na baada ya kufa kwa Ali radhiallahu ta'ala, bado ni sifa yake. Fa Ali kana maula almu'minina fi hayati rasul sallama, Ali alikuwa ni kipenzi cha waumini katika uhai wa Mtume Muhammad sallama, wa kana maula almu'minina baada wafati rasul sallama, amekuwa ni kipenzi wa waumini baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallama, wa huwa maula almu'minina baada wafatihi radhiallahu ta'ala anhu, lakini bado ni kipenzi cha waumini hata baada ya kufa mwenyewe Ali. Alikuwa kipenzi cha Waislamu wakati wa uhai Mtume sallama, na kipenzi cha Waislamu baada ya Mtume kufariki, lakini pia kipenzi cha Waislamu hata baada ya kufariki mwenyewe Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Yeye ni kipenzi cha waumini. Wa huwa maula almu'minina baada wafati radhiallahu ta'ala anhu, fa huwa al'an, hivyo yeye sasa maulana, kipenzi chetu, kama qala tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, hakika kipenzi chenu mtetezi wenu ni Allah na mtume wake.
Walladhina amanu, na walioamini, alladhina ambao yuqimuna salata, wanasimamisha ibada ya swala, wayutuna zaka, na wanatoa zaka, wahum rakiuna, hali ya kuwa pia wao wakirukuu, kwa maana wakiswali. Al-Maida aya nambari 55. Wa Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda min ru'usi alladhina amanu, ni katika wale walioamini, wasallu, na wakaswali, wazaku, na wakatoa zaka, yeye ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo naye ataingia katika maana ya muwalat kwa waumini. Sadisan, law kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yuridu alwaliya lamma qala, kama mjumbe wa Allah alikuwa anakusudia gavana, kiongozi, asingesema maula, neno asingetumia, walakin yaqul wali, fakalimatu maula takhtalifu an kalimati wali, neno maula latofautiana na neno wali. Falwali min alwilaya wa hiya alhukmu, alwali kutokana na neno wilaya kwa maana ya utawala. Amma almaula fa hiya min alwalaya wa hiya alhubbu, naini ni mapenzi. Walaya na wilaya, angalieni Kiarabu hicho. Alfarq bainahuma kasru fil wawi wal fathu. Alwilaya mamlaka, utawala. Alwalaya mapenzi, wa hiya alhubbu mapenzi, wa nusra na msaada. Qala tabaraka wa taala, Allah anasema in tatuba ila Allah, ikiwa nyinyi mtatubia mkarejea kwa Allah, wewe Bi Hafsa na wewe Bi Aisha, faqad sagat qulubukuma, nyoyo zenu zishamili, zishaacha haki, mmekwenda kufuata matakwa ya nafsi zenu mkaiacha haki, nyoyo zenu zishamili zikaiacha haki. Wa in tadhahara alayhi, na iwapo mtasaidiana dhidi yake yeye mtume, fa inna Allaha, kwani Allah huwa maulahu, Allah ndio kipenzi chake huyo mtu saba, ni kipenzi chake, mtetezi wake. Wa Jibrilu, na pia Jibril ni maula wake, kipenzi chake. Wa salihul mu'minina, na waumini wema ni vipenzi vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika baada ya hapo ndio watakaompa nguvu zaidi na kumweka juu. Tahrim namba 4, min almahabba wa nusra wa ta'yid, dhahir na kumpa nguvu ni miongoni mwa mapenzi, nusra na kumpa nguvu. Qala Allah tabaraka wa taala an qaumi Ibrahima alayhi salatu wasalam, Allah anasema kuhusiana na maneno ya watu wa Ibrahim alayhi salatu wasalam, inna aula nnasi bi Ibrahima, hakika vipenzi zaidi kwa watu kwa Ibrahimu, yani katika watu vipenzi zaidi kwa Ibrahimu, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Ibrahim. Wa hadha nabiyyu, na kwa hili huyu Mtume Muhammad salama, yeye anachukua nafasi ya kwanza katika hilo. Walladhina amanu, na wafuata wale ambao wameamini wanaingia katika nafasi hiyo. Wallahu waliyul mu'minin, Allah tabaraka wa taala ni wali tetezi, wali msimamizi wa waumini. Aya nambari 68, Ali Imrani aya nambari 68. Walam yani hadha annahum hum ruasau, haina maana kwamba wao ni viongozi ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Bal huwa imamu wa raisum, Ibrahim ndio imamu wao na ndio kiongozi, ndio rais wao. Haina maana hiyo, bali Ibrahim ndio kiongozi wao na ndio rais wao. Kineno au la alitumika hapa kwa maana wanaostahili zaidi kumpenda Ibrahim katika watu wote ni wale waliomfuata, kisha huyu mtume na wale walioamini. Wallahu waliyul mu'minina, Allah tabaraka wa taala yeye ni walii wa wote waumini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la.
Tayib, qala al-Imam Shafi'i, amesema Imam Shafi'i rahmatullah alayhi rahmatan wasia, an hadithi Zaidi, kutokana na hadithi ya Zaidi, yani bidhalika alwala alislam, kwa yale mapenzi ya Uislamu, kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Imam Shafi hiyo hadithi inaye katika taaliki, kwa maana na ile kisa au tukio la Zaid, yani bidhalika ile wala alislam, kwa maana ya mapenzi katika Uislamu, kama Allah alivyosema katika aya hii, dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu, hayo ni kwa sababu Allah ni kipenzi kwa wale walioamini, wa anna alkafirina la maula lahum, kwa makafiri wao si kipenzi chao Allah tabaraka wa taala, hawana mtu wa kuwapenda na kuwanusuru, hawana msaada wao tofauti na Uislamu. Kwa hiyo kama alivyosema man kuntu maulahu kwa Ali, basi itakuwa Zaidi pia imekuja hiyo kwa maana ya mapenzi katika imani ya Uislamu, si kwa maana ya uongozi kama ambavyo inavyosemwa na baadhi ya watu wengine wakiwemo Shia. Fal hadith, anasema hadithi la yadulu ala anna aliyan huwa al-khalifa, hadithi la yadulu ala anna Ali radhiallahu ta'ala anhu, kwamba Ali huwa al-khalifa, kwani kiongozi baada ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, haionyeshi hivyo. Wa innama yadullu ala anna aliyan waliyyu min awliya illahi, inaonyesha kwamba Ali ni wali katika ni mawali wa Allah, ni kipenzi katika vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Tajibu lahu almuwalatu wa hiya almahabba, ni wajibu sisi kumpenda Ali wa nusura na kumtetea, kumnusuru, wa ta'yid na kumpa nguvu, kama tajibu lighairihi min as-sahaba radhiyallahu anhum ajma'i jamia, kama ilivyokuwa ni wajibu kwa wengine miongoni mwa masahaba wote, basi na kwa Ali tuna wajibu wa kufanya hivyo. Kwa neno maula si kwa maana ya kiongozi, bali na maana ya mapenzi na nusura na ta'yid kwenye kadhia hii, si kwa maana hiyo ambayo inazungumzwa. Hivi ndivyo ambavyo anamaliza mchambuzi wetu huyu wa kitabu chetu hichi katika kuelezea na kuchambua man kuntu maulahu fa aliyu maula. Namuomba Allah tabaraka wa taala wanachuoni mithili yake huyu Uthman Muhammad al-Khamis hafidhahullah wa raah, Allah amhifadhi na mchunge, ampe kila faida ambayo tunaipata na watakaoipata basi amrejeshee, amiminie katika hazina yake siku ya Kiyama, siku ambayo itamfaa mali yake watoto wake na sisi waumini kwa ujumla. Kazi kubwa waliyofanya, na mimi na wewe tunapopata maarifa kama haya, isibakie umepata, msaidie na mwenzio kumnusuru na ile fitna kubwa kabisa ya kutoka kwenye Uislamu kwa sababu tu ya kwenda kinyume na itikadi waliokuwa naye Mtume Muhammad sallama pamoja na maswahaba wake kwa ujumla. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.